Amen.
Let us read from the book of Romans chapter 5, chapter 6, the book of Romans. Hata ujumbe wa Yesu Kristo ambao amenipa leo hii kwenye madhabahu yake haya tu. Amen.
Amen.
Leo ndio unipa ujumbe wake kila siku na kila saa jamani. Hapa ambako nimeketi ni mahali ambapo napapenda tu moja kwa moja sana. Amen.
Amen.
Napapenda kweli. Lakini Yesu ni mzuri vile vile tu. Amen.
Amen.
Let us read from the book of Romans. Tusikie kile Yesu Kristo ambacho metamani aliponipatia ujumbe huu niweze kukisikia tu. Amen.
Amen.
Tusome sote kwa pamoja kwenye kitabu cha Warumi wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. What shall we do? When shall we continue? When then? Let us read from the book of the sixth, chapter 6, the book of Romans, from verse 1. What shall we do? What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Certainly not. How shall we do? How shall we who die in sin live any longer in it? Or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Therefore, we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Amen.
Amen.
Jamani, Yesu Kristo ni mzuri hata kwetu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambacho anatuambia ni kwamba jamani, tusije tukakaa kwa dhambi ama kwa kukaa tukipendeza ulimwengu huu ama walimwengu ili tukaweze kuonekana, ili neema ikawe kwetu. Amen.
Amen.
Tukaweze kumpendeza Yesu Kristo peke yake, wala tusije tukasema ya kwamba jamani, nitupendeze majirani, tupendeze ambao mandugu zetu, ama tupendeze watu wa ulimwengu. Jamani, itajulikanaje wewe ni mteule wa Mungu kama utakuwa na utofauti na wote? Amen.
Amen.
Itajulikanaje wewe si wa kawaida? Itajulikanaje ya kwamba kweli Mungu yuko ndani yako, mteule wa Mungu, kama utabakia kama wao tu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La hasha. Lazima kuwe na utofauti kati yako na wengine wote, hata wale ambao ndio ni watumishi wa Mungu. Je, kile Mungu ameweka ndani yangu ni kweli ya kwamba sinina kijua mimi, sijui mwenzangu amepewa nini, sijui mwingine amepewa nini, lakini kile Mungu ameweka ndani yangu jamani, huwa nasema ya kwamba nakijua mimi, najua udhamana wake, kwa kuwa Mungu amenionyesha huo udhamana wake. Amen.
Amen.
Na mimi wanasema ya kwamba jamani, nitakitunza kwa sababu Mungu ni udhamana wake ambao ameweka ndani yangu na ni dhahabu yake tu, na ni kwa ajili ya neema. Amen.
Amen.
Wala sio kumlipa Mungu chochote, wala si kwamba Mungu nilimpa chochote, la hasha. Neema zake Yesu Kristo. Na tukawe na utofauti, enyi watu wa Mungu ambao tunafanya kazi yake madhabahuni pake, enyi ambao ni wateule wa Mungu, ambao mnatumika pale Mungu yuko, ambao Mungu amewateua kweli kwa ajili ya ministry yake, kwa ajili ya huduma yake. Jamani, na tukawe na utofauti tu. Amen.
Amen.
Tukionekana, tukitembea, tukiishi, tukinena utofauti wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana jamani, Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu ni mzuri, ni ujumbe wake leo hii kwetu na inapendeza tu. Amen.
Amen.
Utofauti kati yetu na wengine wa ulimwengu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni abariki sana. Rafiki hapo.